Kuna ziara ya mgombea urais wetu Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na makamu wake wa rais mgombea Salum Mwalimu ambayo inaingia kanda ya kaskazini, na siku ya tarehe 14 watu wa Arusha na mkoa wa Arusha na kanda nzima ya kaskazini kutoka sehemu mbalimbali za nchi tutampokea Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu pale uwanja wa ndege pale kwenye makutano ya uwanja wa ndege wa Arusha Airport, baada ya shule ya St. Constantine, na kabla hujafika ile kwenye roundabout ya bypass, ama tutampokea kwenye roundabout ya bypass pale pale karibu na shule ya ISM International School. Kwa hiyo amini kuwaita kwenu ni kuwajulisha tukio hili kubwa, kwa sababu mnafahamu kwamba kanda ya kaskazini ni ngome imara ya CHADEMA na Arusha ni ngome imara ya CHADEMA, na ndio maana tunaendelea kuwa viongozi Novemba. Kwa hiyo tunawataka wanachama wetu wote na viongozi wetu wote wa mkoa, na mimi kama mwenyekiti wa kanda ya kaskazini natoa wito kwa viongozi wa kanda nzima ambao mgombea atafika kwao, lakini sehemu yote ya kanda ya kaskazini atakayopita tumeshapeleka maelekezo ya kiofisi kwamba na ratiba wanazo, wajiandae kumpokea mgombea urais pamoja na makamu wake kwa ajili ya udhamini wa fomu ya mgombea urais ambao Arusha itakuwa tarehe 14. Baada ya kumpokea kutoka uwanja, kutoka pale kwenye roundabout ya bypass pale karibu na shule ya International School ya ISM ambayo ni UWC, tutakuja naye na msafara wa wanachama pamoja na viongozi watakaokwenda kumlaki mpaka ofisi ya chama, na tunatarajia kwamba zoezi hilo litafanyika hapo ofisi ya chama. Tunafahamu wanachama wetu watakuwa wengi, lakini tutajitahidi angalau tutumie maeneo haya ya jirani kwa ajili ya kufanya mkutano wa udhamini, na baada ya hapo kutakuwa na hotuba fupi ya shukrani, na mgombea wetu rais ataendelea na safari yake kwenda sehemu nyingine mbalimbali za kanda yetu ya kaskazini akiambatana na viongozi ambao watakuwa wameteuliwa, na atakapoondoka kanda ya kaskazini basi watapokelewa na viongozi wengine wa kanda nyingine. Kwa hiyo nimewaita waandishi wa habari kwa sababu hili ni tukio muhimu. Mnafahamu kwamba huko mlikopita mmeona Mheshimiwa Lissu ameleta hamasa kubwa kwenye kanda nyingine, mikoa mingine, na ni ishara kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wenye hamasa kubwa, ambapo ni wito wangu kwa tume, ni wito wangu kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na polisi, ni wito wangu kwa tume na polisi waendelee kutii sheria bila shuruti, kwa sababu wao wamezoea kutuambia sisi tutii sheria bila shuruti, lakini kimsingi ni kwamba mara nyingi polisi wanavunja sheria sana. Lakini tumeona sehemu kadha wa kadha, tumeona polisi wamejaribu kuwa waungwana, na tuseme tu ni kwamba tukio hili kila mgombea mwenye wafuasi anaweza akafanya,